Mjini Ali Juma Makoa amefanya ziara ya kuwatembelea wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Delai Mtobubu na shule ya sekondari Ula kwa ajili ya kutoa hamasa ya kufanya vizuri katika mitihani yao ya kumaliza elimu ya kidato cha nne. Sambamba na kutoa hamasa hiyo, pia Mheshimiwa Ali Juma Makoa amewapatia mahitaji muhimu ikiwemo mchele, sukari na mafuta ya kupikia kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliopo kambini kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wao wa kidato cha nne. Aidha, Mheshimiwa Makoa aliwasihi wanafunzi kusoma kwa bidii kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wao na halmashauri ya mji Kondoa.
Sasa hii inahitaji muwe na watu wenye kufafanua vitu. Usione. Kwa hiyo wakisoma hawa wanatusaidia kuijenga halmashauri. Muijali elimu, wazee wetu watanufaika na sisi tutanufaika pia. Sasa kwa hiyo mimi nimekuja kuwahamasisha leo. Mna miezi miwili watoto wangu nyinyi. Mna miezi mingapi?
Miwili.
Katika shule miezi miwili ni mingi mno. Miezi miwili kwenye kutafuta maswali ya mtihani ni miezi mingi, una uwezo wa kufanya maajabu. Kama mtu anasoma siku ya mtihani, anasoma tu siku ya mtihani, siku amekesha miguu juu kichwa chini hivi, anafanya hivi, anasoma, akienda kesho anafumua. Vipi una miezi miwili alafu una dhamira ya kweli? Aisee, unatoboa. Na ukitoboa, niwaambieni, mna mbunge ambaye anawafuatilia mpaka maisha yenu ya ndani.
Safi. Makoa oye!
Kwenye watoto hawa ambao wameenda safari hii kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza safari hii tumepeleka watoto wanafika 90 form 5 na form 6 wamekwenda na vyuo. Pale bicha wako 45. Hapa nimeambiwa kwa watano. Pale nilikotoka sasa hivi 14. Ula na kwenda sasa hivi. Kwa hiyo ukiona sasa kwa tumetoka kutoka watu watatu kwenye wilaya, sasa tunaongelea watu 90. 2015 wakati tunagombea nilikuwa na sera moja ya kusema watu wakitoka mbali unakuja Kondoa wanakuambia niletee msichana wa kazi. Kwani mmesahau haya? Kwa hiyo watumishi wa kazi walikuwa ni mabinti watoto wetu wakuja, lakini leo naletewa mabinti wanaomba kazi, wana elimu. Kondoa inatembea itembei? Kutoka mtumishi wa ndani mpaka sasa ni mtoto anakuja na elimu yake, ana vyeti, anataka kwenda shule.
Katibu wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kondoa, ndugu Haji Kilimo, aliwasihi wanafunzi kuzingatia elimu wanaopatiwa shuleni hapo na kuacha kufuata makundi yasiyofaa.
Unapokuwa katika shule hii, acha kufata mob psychology. Usifate mikumbo. Fata kilichokuleta, hatimaye utaondoka na darasa zuri na daraja zuri. Ndio maana nimeanza hapa kwamba mtaondoka na division 1, division 2, division 3. Ali Juma Makoa ndio mbunge wa jimbo la Kondoa mjini. Kuna mtu mwenye shaka juu ya hilo? Chama cha Mapinduzi 2020 tuliwaambia mafiga mangapi? Tuchagulie diwani wa CCM, yuko pale Kiberenge. Tuchagulie mbunge wa CCM, yuko pale kakaangu Juma Ali Makoa. Tuchagulieni rais wa Jamhuri wa Muungano kutokana na Chama cha Mapinduzi, na kwa sasa hivi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tafsiri nyepesi tutaka kuwapa maana gani? Kwamba lazima changamoto, kwa sababu zinaanzia chini, diwani wa kata anachukua changamoto zile, diwani wa kata ana ukomo wake, sio kila sehemu anaingia diwani wa kata. Diwani wa kata anaishia halmashauri. Diwani wa kata changamoto zote za kata yake, kama ni diwani wa kata. Hapa kwa sababu kuna mwenyekiti wa halmashauri, changamoto zote za halmashauri yeye anaye anazichukua, anao mabosi zake. Kuna sehemu anatakiwa apeleke, aombe ushauri. Kwa hapa mjini, diwani wenu wa kata ya Kondoa mjini Mohamed Kiberenge akichukua changamoto zote hizo anapeleka kwa nani? Kwa nani? Kwa mbunge Ali Juma Makoa, ndiyo mbunge wa jimbo la Kondoa mjini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kiwango cha uongozi kina ukomo wa majukumu yake. Mwenyekiti wa mtaa amechimba kisima ambacho kisima kimoja ni takriban shilingi zaidi ya milioni 30 kuchimba kisima kimoja. Idi akiniambia hayo mimi nitamcheka tu. Ndio maana mtakiwa mpeleke watoto shule wasiwe na upofu wa ubongo. When the mind is blind.
Tuendelee kudumu na mbunge wetu. Tuendelee kudumu na Ganga. Tuendelee kudumu na Samia. Si wameleta maendeleo?
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.